Nadhani ungehuzunika kwa kuwa watoto hao hawana shukurani. Hebu tafakari kidogo, wewe ukiwa ni mzazi na wanao wanakulalamikia kana kwamba hawaoni jitihada zako kuwapa mahitaji. Nadhani ungehuzunika kwa kuwa watoto hao hawana shukurani. Hata hivyo Baba yetu mbinguni hutupa vitu vingi, mwanga wa jua, hewa na mvua, lakini yote hayo hatuyaoni. Twazidi kulalamika, changamoto zikijitokeza. Hebu tujifunze kushukuru kwa kila jambo, maana Mungu anatuwazia mema. Hata hivyo Baba yetu mbinguni hutupa vitu vingi, mwanga wa jua, hewa na mvua, lakini yote hayo hatuyaoni. Twazidi kulalamika, changamoto zikijitokeza. Hebu tujifunze kushukuru kwa kila jambo, maana Mungu anatuwazia mema. Mzazi anafurahia anapowaona watoto wakitenda aliyowaelekeza, hata kama wakikosa yeye huwarudi. Vivyo hivyo Mungu wetu hufurahia tukitii na kumshukuru kwa yote atutendeayo. Mzazi anafurahia anapowaona watoto wakitenda aliyowaelekeza, hata kama wakikosa yeye huwarudi. Vivyo hivyo Mungu wetu hufurahia tukitii na kumshukuru kwa yote atutendeayo. Hata hivyo Baba yetu mbinguni hutupa vitu vingi, mwanga wa jua, hewa na mvua, lakini yote hayo hatuyaoni. Twazidi kulalamika, changamoto zikijitokeza. Hebu tujifunze kushukuru kwa kila jambo, maana Mungu anatuwazia mema. Hata hivyo Baba yetu mbinguni hutupa vitu vingi, mwanga wa jua, hewa na mvua, lakini yote hayo hatuyaoni. Twazidi kulalamika, changamoto zikijitokeza. Hebu tujifunze kushukuru kwa kila jambo, maana Mungu anatuwazia mema. Hata hivyo Baba yetu mbinguni hutupa vitu vingi, mwanga wa jua, hewa na mvua, lakini yote hayo hatuyaoni. Twazidi kulalamika, changamoto zikijitokeza. Hebu tujifunze kushukuru kwa kila jambo, maana Mungu anatuwazia.